Bana, tuendelee na ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo anazungumza miongoni mwa waongozaji maarufu wa video Tanzania anayeaminika, namzungumzia Msafiri, huyu jamaa ambaye mwaka 2017 aliweza kuweka zaidi ya video 50 kwenye bega lake nje na ndani ya Tanzania. Ni video za muziki wa Bongo Flava. Kwenye ENEWZ anazungumzia video za muziki wa Singeli na kusema kwamba zitabaki kuwa Locol, hazihitaji kuwa na unyamwezi mwingi kama ambavyo tunaziona kwa sasa. Unyamwezi gani tunaozungumzia kwenye hizi video? Tunazungumzia magari ya kifahari, tunazungumzia jezi fulani hivi za mpira wa kikapu ambazo wanavaa mabisho fulani, tunazungumzia macheni sana, tunazungumzia masnika, tunazungumzia location ambazo zionekani kabisa ni location labda za Kiswazi sana au za Kiswahili sana, ukizingatia kwamba mziki wa Singeli ulihit na ulipata umaarufu sana wapi? Uswahilini. Msafiri anasema kwamba content ya huo mziki ni content ya Uswahilini, so video hizo pia zibaki kule kule. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tuko naye Msafiri.
Ukinipa sisemi, nitafanya siri. Ukinipa sisemi, nitafanya siri. Ukinipa sisemi, nitafanya siri. Ukinipa sisemi, nitafanya siri.
Kwa mimi naona singeli kwa sababu content ya singeli ni local. So mi napendelea zaidi ikiwa local vile vile kwa sababu ya ule mziki ni kwa ajili ya watu local na watu wengi wanaopenda ni local. Umeona? So ukionyesha vitu local kwenye singeli maana yake ni inabeba ile content nzima ya mziki wenyewe. Mimi nishawahi kufanya singeli. Miaka ya nyuma nilikuwa nafanya sana mduara. Nilifanya karibia nyimbo nyingi za mduara mpaka nikawa naonekana kama director wa mduara. Umeona? Lakini nilivyokuja singeli, nakumbuka video ya kwanza kufanya singeli ilikuwa ni ya Chemical featuring Msaga Sumu. Lakini pia ya pili ilikuwa ni Professor J featuring Sholo Mwamba. Umeona? Na yenyewe pia tulishoot katika content ya local, lakini ilikuwa ina wazo lake ilikuwa mheshimiwa anaenda kuzungumza na vijana mtaani na watu waliokata tamaa na maisha ya mtaani, kuwapa nguvu, kuwa empower, kuwafanya waonekane, waone kama yani mziki haujawaacha. Na ilikuwa inachanganya singeli na hip hop. Umeona? Kwa hiyo yani message ya singeli inakwenda straight na inafika haraka zaidi kama ikishutiwa kwenye mazingira ambayo ni local kabisa. Lakini katika upande huo huo lazima iwe na message ya video, iwe na message ambayo watu wataipenda, isionekane tu ni vile vile kwamba lazima kuwa kuna wanawake wamevaa skin tight, wanacheza wanakatika, wamevaa madera wanacheza wanakatika. So tuondoke kwenye hiyo content hiyo.
We mwamba kamatia, kamatia, kamatia goma. We Tito kamatia, kamatia, kamatia goma. We Dede kamatia, kamatia, kamatia goma. We Doni kamatia, kamatia, kamatia goma. Meseni kamatia goma baria.
Sio poa kujifanya mjuaji, sio poa.
Weka tena mama mama.
Sio poa. We rafiki mchomaji, sio poa. Unaleta mikosi, chenga utoi pasi, We mpambe nuksi, unaleta nyeusi.
Ai. Mama. Weka. Umo.
Sikiza.